Mchumia Juani, kipindi ambacho kinakuonyesha harakati za vijana mbalimbali nchi nzima wanaojituma, wanaopambana, wanaoonyesha ubunifu wao na wanaoishi katika vipaji vyao. Tunaona sasa hivi watu wengi wanachacharikia fursa.
Unajua pia ukisema mchumia juani ni mtu ambaye anatumia nguvu zake binafsi, akili, lakini pia na uwezo wake kuletea maendeleo. Bado tupo Tanga, na Tanga tuna vijana wengine watatu, lakini kijana wa kwanza tunaanza naye ni mdada ambaye fani yake kidogo ngumu ngumu ya hatari.
Mdada. Nini hiyo?
Yeye Maska anasomea umeme. Yeye ni unajua electrical engineering, ambayo yeye anasomea mambo ya umeme, umeme wa nyumba, umeme wa viwandani, na baada ya kupata ujuzi yeye akaamua kujiajiri, akusubiri akae atembee na vyeti barabarani. Atuambie zaidi yeye mwenyewe.
Karibu.
Kwa jina naitwa Maska Ahmed Juma, nimesoma fani ya umeme VETA Tanga. Nimeanza mwaka 2013 mpaka mwaka 2015 nimemaliza. Umeme mara nyingi inahusiana na wiring za majumba, hata viwandani. Nimependa nifanye umeme. Unajua kila kitu inatokana na mtu, yani kupenda kwa mtu. Nashukuru Mungu kwa muda niliosoma hapa VETA, masomo nimeona mazuri, kwani pia katika mitihani yangu nimefaulu vizuri yote kwa ujumla. Baada ya kumaliza masomo, naelewa Tanzania yetu kwa ajira inakuwa ni ngumu. Nimeamua kujiajiri mwenyewe katika kazi ndogo ndogo, nashukuru napata uwezo la kujiajiri mwenyewe. Limenijia tu kwa kuona kwa kuwa nitakaa sana nyumbani kusubiri ajira, kwa hiyo nikaamua tu nijiajiri mwenyewe nipate shilingi mbili tatu ambazo zitaweza kunisaidia. Mwanzo unakuwa mgumu, lakini kadri ninapozidi kwenda naona mambo yanakuwa mazuri. Baada ya kumaliza mtu mpaka yani ukajulikana kwamba wewe ni fundi wa umeme, unatakiwa ni ujitahidi sana, ujitolee kwa kila kitu. Kwa hiyo hapo yani ni vigumu sana, yani ukikaa tu nyumbani mtu hawezi kukujua au kujua kwamba huyu anajua au anaelewa. Kwa hiyo hapo nimetumia njia ambazo yani nitaweza, yani mtu anaweza kunijua kwamba mimi ni fundi na atanipa kazi yake na kuifanya. Kazi yangu ya kwanza mimi, kuna mtu alinipigia simu. Aliponipigia simu nimeenda Dar es Salaam kule, kuna kazi tukaifanya yani ya nyumba tumefanya. Kwa hiyo pale nikaanza yani kama kujulikana. Tumefanya pale, sikuwa peke yangu, nilikuwa na wenzangu, ila nami pia nilikuwepo. Kwa hiyo pale yani nikapigiwa, nikaenda kufanya kazi, kamaliza. Kwa hiyo kadri nilivyofanya ile pale, yani ukifanya kazi vizuri mtu akiona kama ni nzuri lazima aulizie hapa amefanya fundi nani. Kwa hapo jina linazidi kukua. Nashukuru Mungu, masomo ya VETA amenisaidia sana sana, kwa sababu unaposoma vyuo vingine unakuta mtu kamaliza form 6 lakini yupo nyumbani, lakini VETA una uwezo wa kuajiriwa na kujiajiri mwenyewe.
Huyo alikuwa ni Maska, kijana mdogo tu, lakini kaamua asome umeme na sasa hivi anakula shafu, anapata hela, anatembea nje ya Tanga, Dar es Salaam, wapi kufanya kazi kutokana na ujuzi wake ambao mwenyewe anao. Wapi tunafuata sasa hivi?
Mtu ambaye tunaenda kumuona naye ni moja kati ya wanaume wachache ambao wanasomea fani hii ya secretary.
Ah, sekretari.
Ya secretary. Yeye anaitwa Angelo Inju.
Wow.
Tuende tukamuone.
Okay, lakini pia unajua kwamba watu wengi wanahisi kwamba secretary ni wanawake, lakini bwana, unaambiwa kwamba nafasi au fursa katika maisha hazina sijui upande huu au huu. Kama kwa nafasi somea, na jamaa kasomea hospitali na sasa hivi anaona matunda yake. Hebu tumwangalie.
Kwa majina naitwa Angelo Hinju. Nimesoma fani ya uhazili au secretary. Fani nimesoma kwa miaka 3 nikiwa ndani ya VETA. Fani hii niliamua kusomea kwa sababu ina fursa mbalimbali, maana naweza nikazipata, naweza nikajiajiri mwenyewe au nikaajiriwa hivyo. Kama mimi mwenyewe naweza nikafungua darasa ambalo litanipelekea mimi mwenyewe nijiajiri kutokana nikipata wanafunzi. Maana kwenye kompyuta naweza nikafundisha, na secretary typewriter naweza nikafundisha, na mtu anaweza akatoka amefanikiwa katika maisha yake, na yeye anaenda kuendeleza ile fursa aliyoipata kwangu kutoka kwangu na akaipata yeye na akapata Nani kidogo. Nimeajiriwa Novet Youth Center. Nilivyoanza kuomba kazi, nilianza kuandika barua. Nilivyoandika barua nikapeleka Novet Youth Center. Mara nikakaa, wakaniletea majibu, wakaniambia umechaguliwa, inabidi uje ufanye interview. Nikaenda nikafanya interview, nikafanikiwa kupita ile interview, kaniajiri. Ushindani ulikuwa ni mkubwa kwa sababu asilimia kubwa watu wanaangalia, je, umesoma sehemu gani na ile sehemu inatoa elimu kwa mtindo gani. Watu waajiri wengi wanapenda mtu aliyesoma VETA kwa sababu anakutana na changamoto nyingi ambazo zinamfanya afunguke, ajue mambo mengi ambayo yani hata akija akikaa sehemu anaweza akafanya kitu kikubwa ambacho kila mtu anaweza akakifurahia. Mimi naweza nikatengeneza kadi, naweza nikachapa barua, naweza kukaribisha wageni kwa aina yoyote wanaokuja ofisini, naweza nikawakaribisha na kupata ukarimu wa hali ya juu kutokana na mafunzo niliyopata. Mimi nawashauri ajira zipo. Yaani pale ulipokuwa na fani unaweza ukapata ajira sehemu yoyote. Ila kama huna fani inabidi tu ajiunge na kituo cha VETA ambacho kitaweza kikampa fursa kupata fani na kaenda kujiajiri mtaani na kafanya kazi ambayo itamletea manufaa kwake.
Kila leo watu wanafikiria njia mpya ya kujenga vitu vizuri, hasa hasa katika majengo ya kama vile nyumba, masoko na vitu mbalimbali. Sasa hivi tunaona madaraja yanajengwa, kuna miundombinu mbalimbali.
Kweli kweli.
Kuna kijana hapa anaitwa nani?
Ukija aitwa Emmanuel
Ya Emmanuel, yeye ameamua kusomea ufundi uashi,
ambao ndio fundi ujenzi.
fundi ujenzi ya. Yeye amejiunga na vijana wenzake, wanaamua kutafuta fursa sehemu tofauti tofauti, mbali na kusoma tu darasani, lakini pia wanaangalia baada ya shule wapi wanaenda.
Okay. Unajua kwamba VETA iko chini ya serikali ya Tanzania na serikali hii imeamua kwamba vijana wapate ujuzi. Lakini ujuzi sio tu mtu usome darasani kwa kalamu na karatasi, masomo mengine ni masomo ya vitendo.
Vitendo.
Na hapa mafundisho masomo haya kwa vitendo, masomo ya uashi. Kwa tumwangalie na tuambie, je, uko nje baada ya masomo kukoje?
Karibu.
Majina yangu ni Emmanuel Michael Kadala. Nimesoma kwa miaka 3 hapa VETA Tanga, fani ya Mason and Bricklaying ambayo ni uwashi, ujenzi wa majumba. Una uwezo wa kusoma ramani, una uwezo wa kuiseti nyumba, kujenga msingi na kuanza kupandisha nyumba hadi ifike juu. Baada ya kumaliza form 4 niliona ni bora kuingia VETA ili kujiajiri mwenyewe, kwa sababu ajira za sasa hivi zimekuwa ni ngumu kama huna fani. Kwa hiyo nikaamua niingie VETA ili nipate fani ili niweze kujiajiri mwenyewe. Kilichonivutia kwenye uwashi ni kwamba naamini kila mtu lazima ajenge nyumba. Kwa hiyo naamini nitapata ajira nyingi kuliko mtu mwingine yoyote. Baada ya kumaliza hapa, kwa sababu nimetoka kama mwanafunzi, sasa unafika kule unakuta watu ambao tayari wanajulikana wana majina. Kwa hiyo mimi nimeingia kule ili kutoa ile dhana ya wanafunzi. Nimeingia kule nikaanza kufanya kazi. Kwanza lazima ufanye kazi ambazo ni za uhakika na ufanye kazi ambazo zinaisha kwa muda mfupi ili uweze kuingia kwenye kujulikana mapema. Ndio nimefanya kama hivyo. Ni kweli fani ya mason ni ngumu na ubora wake kwa VETA uko vizuri, kwa sababu kwa mfano mimi hapa nimeingia hapa VETA nikiwa sijui chochote, nilikuwa sijapitia ufundi wowote. Kwa hiyo mpaka sasa naamini kwamba VETA ndio imenifikisha hapa. Unapotaka kuingia hapa kuna kuchukua fomu. Nachukua fomu unajaza, kuna muda wa interview, mnakuja mnafanya interview.
Japokuwa interview kwa sasa hivi ni ngumu sana, tofauti na miaka ya nyuma. Watu wanakuja wengi sana kufanya interview, lakini ukifanya vizuri ndio unaweza kuchaguliwa. Nashukuru Mungu nilipata nafasi hiyo. Namshauri aweze kujiunga na VETA kwa sababu ataweza kupata ajira ambazo si za mashaka. Ajira zipo nyingi tu. Unapoingia VETA ukitoka kama una vyeti, wanasema hata kama si kijana, hata kama ni mtu mzima amekaa nyumbani, ajira imegoma, ni bora aingie VETA apate ajira, apate ujuzi, kwa sababu anasema ujuzi hauzeeki.
Hari Muki Mwakoga. Nilisoma VETA kwa fani ya umeme and electrical installation kwa muda wa miaka 3 kuanzia 2013 mpaka 2015. Nilipata cheti cha VC2, TBA level 2, yani computer kwa masomo tofauti.
VC2 ndio cheti gani?
Ni cheti cha level 2 kwa maana kwamba kuna masomo takriban 14 ambao ukifaulu masomo yote unapata cheti cha VC2. Pindi utakapofeli japo somo moja unapata cheti cha VC1. Kitu ambacho kilikuwa katika hobby yangu, napenda tangia niko mdogo nilikuwa napenda kuwa engineer, electrical engineer. So nikaa napenda binafsi na kaanza tundu tundu nyumbani. At the end of the day nikaamua bwana niingie straight nikasomee fani niende mbele. Fani ina pesa, sababu singekuwa ina pesa watu wasingefanya kazi. Na pesa kulingana na soko la ajira lilivyo na maisha jinsi yalivyo. Pesa ipo.
Soko la ajira likoje?
Ukizingatia, uking'ang'ania kwamba uajiriwe kila siku, soko la ajira utaliona gumu. Kwa kutokana na jinsi elimu tuliopata VETA, elimu ya ujasiriamali na nini, wewe mwenyewe unajipanga kwamba sawa utaajiriwa labda hautoajiriwa, lakini ujasiriamali utaweka kipaumbele ambao ndio utakupeleka mbele katika maisha zaidi. Kwanza kabisa kabla sijamaliza chuo, nashukuru kwamba kwa sababu nilifanya vizuri chuoni, nilipata mkataba na kampuni moja ya sola ambayo niko nayo. So kazi zangu bado ziko vizuri sana kwenye kampuni, niko vizuri. Binafsi na kazi ya installation za nyumbani, nyumba za watu ninazozifanya bado nzuri na za appreciate, na wenyewe wateja wangu kila leo wanakaa na sifu kazi zangu.
Kwa sababu ulipata paje kwa ya maisha makubwa sana, eh?
Walikuja chuoni wakataka watu ambao wanahisi wataweza kufanya kazi zao vizuri, wakachagua wale wanafunzi ambao wanahisi kwa vizuri, wakaja wakawasiliana na wakuu wa chuo, wakuu wa chuo ndio wakatupa maneno.
Kwa jina naitwa Musa Idi Kibaja. Nimesoma fani ya electrical installation kwa muda wa miaka 3 tangu mwaka 2013 mpaka 2015. Nimeamua kusoma fani ya umeme kutokana na wigo mpana wa ajira, kwa maana kwamba naweza nikajiajiri mwenyewe au nikaajiriwa kutokana na ufanisi wangu wa kazi jinsi ulivyo. Nimeamua kuchagua VETA Tanga kwa sababu kutokana na rekodi yake jinsi inavyoonyesha kwamba ni chuo ambacho kinatoa mafunzo bora ya elimu ya umeme, ya ufundi wa umeme kati ya mikoa ya Tanzania ambayo inapatikana.
Na unajua fani ya umeme ni fani ambayo inabidi chuo kina vifaa vya kutosha. Je, hapa VETA hali ikoje katika
Tunashukuru kwa jinsi hali ilivyo hapa VETA Tanga, kwa maana kwamba vifaa havisumbui, tumepata elimu bora kiasi kwamba tumeajiriwa na tumeweza kujiajiri wenyewe. Kwa tukija kwa upande wa ada, miongoni mwa vitu ambavyo vilivyonifanya nisome VETA, kwa maana kwamba VETA Tanga ada yake ni iko chini, kwa maana kwamba ninaweza kuimudu, wazazi wangu wanaweza kuimudu kiasi kwamba mpaka ikanifanya mimi nije kusoma hapa, kwa maana kwamba pale unapoanza mpaka kwa mwaka mzima labda unapoanza haizidi pengine kwenye 300,000. Kwa hiyo ni kiasi kwamba kimenifanya mimi niweze kuimudu hiyo ada. Kutokana na tunasema kwamba ukosefu wa ajira, na nikaamua mimi mwenyewe kuja kusoma VETA kwa maana kupata ujuzi ambao unaweza kunisaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa maana kuajiriwa au kujiajiri mwenyewe. Cha kwanza naweza kufanya installation ya nyumba, kwa maana kwamba wiring ya nyumba, na maana wiring ya nyumba au kitu chochote ambacho kinahusiana na umeme wa single phase, kutokana
Kiswahili ni
Na jinsi nilivyojifunza. Kingine, naweza kufunga sola kwa maana nina ujuzi wa sola na nipo na kampuni ambayo nafanya nao kazi kwenye upande wa sola. Na vile vile naweza kufanya ukarabati wa kifaa chochote ambacho kinahusiana na umeme wa tunasema AC wa TANESCO, umeme wa jua DC. Kiufupi kwa sasa hivi nipo na kampuni kama contractor, kwa maana kwamba nafanya nao kazi lakini nalipwa kwa jinsi mimi ninavyofanya kazi. Ni changamoto ambayo nimekutana nayo kiasi kwamba inanifanya mimi mwenyewe nitafute njia nyingine ya kuweza kujiajiri, kwa sababu na elimu vile vile ya ujasiriamali. Kwa nitakuwa mjasiriamali kwa hapo baadaye kutokana na changamoto ya mtaji ambayo ninayo kwa sasa. Lakini endapo nitapokamilisha swala la mtaji, nafikiri nitajiajiri mwenyewe kwa maana kwamba ya kuhusiana na electrical installation. Cha msingi ninachomshauri kwamba aungane na vyuo vya ufundi, na maana chuo chochote cha ufundi kwa maana VETA, ili aweze kupata fursa hii ambayo kama mimi nilioipata, kiasi kwamba itamfanya aweze kujiajiri au kuajiriwa kutokana na mafunzo au ujuzi aliopata.
Naomba uniambie jina lako na umesoma lini hapa VETA?
Kwa jina naitwa Semboja Emili Luis. Nimesoma hapa VETA Tanga ndani ya miaka 3 kuanzia mwaka 2013 mpaka 2015. Nimehitimu hapa mwaka jana na nimepata cheti cha VC2 ndani ya level 2. Mimi ni form 4 leaver, yani nimemaliza form 4, lakini kulikuwa na kitu ndani ya moyo wangu nacho idea nacho, kulikuwa masuala ya umeme. Nikashauri wazazi, kwa nini siende kusomea hichi kitu? Wazazi pia wakakubaliana na mimi, nikaamua kuanza mafunzo haya. Kwa upande wa mafunzo wa VETA Tanga, kwa upande wa mafunzo ipo vizuri, kwa sababu kuanzia walimu, vifaa mpaka ufundishaji uko vizuri, sababu unafanya kitu na unakiona kitu unachokisoma ni kitu gani. Unasomea umeme na kile unachofundishwa unakiona unafanyia kazi kwa muda huo huo na wakati unaotakika. Nilipomaliza katika VETA Tanga, nilimaliza kama kipindi cha mwezi wa 12. Sehemu ambayo nilipoenda kufanyia field wakanihitaji nirudi tena kwenda kufanyia kazi. Kutokana na jinsi ya ufanyakaji wangu wa kazi uliokuwa mzuri, ukabidi nirudi. Nikarudi kipindi kama mwezi wa kwanza kama tarehe 6. Nikafanya kazi kwa contractor. Contractor alifanya naye kazi, nilikuwa tunahusika na kazi za wiring za nyumba. Nikafanya, baada ya hapo kumaliza wiring, nikaamua mimi mwenyewe nisiishie tu katika wiring ya kawaida. Nikahamia kiwandani. Kiwandani nikafanya, sababu kiwanda kwa bado ni kipya. Kwa kisoko kipindi kirefu, na kipindi kama miezi 6. Nikakifanyia kazi, lakini nikaona kuna changamoto nyingi ambazo nakutana nazo kipindi uko katika sehemu ya mtu ama unafanya kazi sehemu ya mtu. Cha kwanza, kipato. Kipato ni sehemu moja ambayo inatufanya sisi vijana ufanyaji wa kazi. Unafanya kazi kubwa lakini kipato chako unakiangalia kinatosha au kinakuwewe kinaanza kukusaidia kukwamua sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini bado nilikuwa nafanya huko pia, nilikuwa pia najiajiri mwenyewe binafsi. Nikipata kazi zangu binafsi kama mimi naenda kufanya mimi mwenyewe. Na tunajiorganize vijana, sababu uweze kufanya kitu pasipo kufanya organization na wenzako. Ili uweze kujiajiri siku zote lazima utafanya organization, utafute njia. Njia ya kwanza tulichokuifanya, tulikusanya vijana si wenyewe binafsi kama tule ambao tuliomaliza kukutana nao, tuliomaliza, tukawa tunaungana kwa pamoja, tunatengeneza kitu kimoja ambao sasa kila mtu tunatafuta njia ya kujitoa katika sehemu tuliokuwa nayo. Mpaka sasa hivi tupo kwenye hali hiyo hiyo, lakini bado tunakimbizana kutafuta ofisi ili kujiweka katika sehemu moja. Cha msingi tunatafuta kazi nyingi kwa wingi, kufanya kazi kwa wingi na kutunza. Kwa sababu cha kwanza, kitu kingine kilichonisaidia pia kufanya hiyo organize, pia tulipata elimu ya ujasiriamali ambayo tulitoka hapa shuleni kwetu. Hii elimu tusaidia sana. Kwa nini sisi wenyewe tusikae chini tukaunda kitu? Basi kutokana na vijana wenzangu na tumezunguka nao, tukaona tukae chini tuunde kitu japo kidogo.
Siku hadi siku tunavyozidi kukua, tutafuta ofisi tutaweka, na sisi tutaendelea na kazi zetu kama wajasiriamali. Ujasiriamali imesaidia kitu kimoja. Cha kwanza, inanipa self confidence mimi mwenyewe binafsi kama kijana. Cha kwanza, ni face mazingira. Mazingira yanahitaji nini kama mimi kijana? Umeshaona? Sasa hapo kwa mazingira hayo mimi nimeona kwamba nisikae kijana wa mtaani. Nisikae kijana, nitafute changamoto ambazo zinafanya mimi kujitoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Elimu yangu ya ujasiriamali kwamba imenipa mimi asilimia kubwa sana ya kujiajiri mwenyewe binafsi. Cha kwanza, self confidence yangu mimi mwenyewe, kutafuta kazi. Kutafuta deal ambazo zinaweza kusaidia mimi nikajikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sababu lengo ni moja la kwetu, kuwa na kampuni. Je, tunaipataje? Kwa hiyo cha kwanza, ujasiriamali inanisaidia kama mimi kama kijana kuto kuogopa kuingia katika dhoruba. Dhoruba kwanza zipo aina nyingi. Kwanza kipesa, utakuwa uwe na pesa cha kwanza. Pesa tunaipataje? Kupitia elimu ya ujasiriamali, kwanza tukaamua kuajiriwa, tukatafuta, na pia tukaona pia haitoshi. Kwa nini tusishike kazi yenyewe sisi wenyewe binafsi kwa mikono yetu? Tukamkunda kitu, tukaamua kama management fund tukajenga kutengeneza sisi wenyewe kwamba tuna kiongozi ambaye anatuongoza, akishatuongoza anaweza kutupa kazi moja moja. Je, tunaipataje hizi kazi? Tukaamua sisi wenyewe kuhangaika na kuzitafuta. Kwa hiyo tunatoka na unapigwa na jua kweli kweli, lakini tufanyaje? Tunapata japo kidogo. Kwa siku inavyozidi kwenda, kazi inakuwa inaongezeka kutokana na ufanisi wa kazi zetu. Kwa hiyo elimu ya ujasiriamali kwanza inakutaka kama wewe kufanya kazi ionekane. Kazi ikionekana, mwingine atavutiwa na kazi yako, atakuhitaji. Lakini hasara siku zote lazima ipingiki katika swala la ujasiriamali. Utadondoka, inabidi usimame, usikate tamaa kama kijana. Changamoto za mtaani katika upande wa ajira au kujiajiri ni kubwa sana. Kwa sababu cha kwanza, ukitaka kufanikiwa kuna kitu ukubali nacho. Kubali kwamba kupoteza ni lazima. Kwamba kama hutafahamu kupoteza ni lazima uweze kufanikiwa. Sababu kuna lazima utadondoka. Mwanzo ni mgumu, tunatambua. Vijana wengi wanaamini kwamba yani mpaka ukipata mtaji mkubwa utaweza ukatoka. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaanza na kitu kidogo kidogo ili uweze kupata kitu kikubwa. Sababu wote tunaoona wamefanikiwa wameanza wakiwa mambo kidogo kidogo. Je, sisi tunafanyaje kama kijana? Kwa tukaamua kwamba tuorganize sisi vijana wenyewe kwanza. Tutafute japo kidogo huku, lakini tuwe na matumizi mazuri. Kwa sababu cha kitu kinachohitajika upangilaji wa hela, matumizi ya hela. Tunapangilia vipi? Tunapata, tunakifanyia kazi, tunakihifadhi. Hichi kitu ambacho cha msingi tulichokifanya sana ni hicho.
Baada ya kuona harakati hizo za vijana mbalimbali wanaojitahidi katika kujikwamua kiuchumi, kipindi cha Mchumia Juani hakina la ziada. Ulikuwa nami Rehema Halifa na mwenzangu
Anganile Thomson, lakini nakwambia kwamba ujuzi wako ndio maendeleo yako. Usikae nyumbani tu basi. Kama umekaa unaisha kufanya na mikono miwili na miguu miwili, hata kama vyote hivyo hauna, lakini uwezo wa kufanya kazi unao.
Unao.
Pata ujuzi, songe mbele. Bye.
Bye.